Sasa hapo ni ngoja nimuongelee kwanza Kajala. Kajala siku ya harusi yake, kwa sababu yule ni mtu mkubwa sana, yuko kwenye B6. Mimi nitamvalisha kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu ni siku ambayo nitakuwa nimefurahi sana akiolewa. Kwa hiyo mimi nitaigharamia kila kitu. Kwa hiyo kwangu atapata ofa ya kila kitu kuanzia yani mwanzo wa kujiandaa mpaka mwisho wa harusi inavyoisha. Mimi nitasimama pale na Liz Palace Wedding Mall.
Wacha.
Na wengine nje ya Kajala.
Yes. Okay, wengine nje ya Kajala tutahakikisha tunawahudumia vizuri sana kwa bei rahisi. Hata kama watakuwa wanasuasua, unajua wabongo nao wanachungulia sana ila tutawasaidia kwa hicho ambacho watakuwa nacho, lakini harusi yao iwe nzuri, ionekane wao. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba nataka nitoe ofa kwa bibi harusi yoyote ambaye yuko karibu kuolewa hivi karibuni, anakaribia kuolewa na hana uwezo wa kujigharamia. Mimi nitahudumia harusi yake mwanzo mpaka mwisho.
Tuirudie hiyo. Ngoja tuirudie hiyo kidogo kwa msisitizo.
Tajua ni rahisi sana.
Lazima awe star tu au hata
Okay.
No, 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 no star. Mtu wa kawaida yoyote ambaye anaona anataka kuolewa na ana ugumu kwenye swala la kujiandaa kuanzia mavazi na nini na nini, mimi natoa hiyo ofa leo.
Not a star.
kisha pia kwa Nandy.
Okay. Of course miongoni mwa maswali
Awe hana uwezo wa kumudu hiyo, yani kujimudu kunini, kujigharamia mavazi.
kujigharamia.
Unajua kuna wale watu wanakuwa na uwezo wa chini sana, lakini wanatamani kupendeza na duka kama hili.
Yeah.
Mimi najitolea hiyo.
Back to Liz, the same question. Liz, kwa upande wako wewe, kwa ambacho amesema itakuwa ni offer kwa watu wa design hiyo. Nilikuwa nimekuuliza
Mi naishi maisha yangu, sijui kama ni expensive au sio expensive. Wewe ndo unaona kama hivi umeniambia ndo najua mimi mwenyewe kumbe naishi maisha expensive, hata sijui. Sijui, mimi naona tu naishi navyopenda. Kwa hiyo hayo ni maisha yangu. Na kuhusu biashara kama nilivyokuambia, nina kope na mafuta ya Rene, nadhani nimeshayaposti sana, nishaingiza sokoni, watu wanayajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ninavifanya na viko vingine vingi vinakuja. Kwa hiyo kutoa hivyo, nahisi mambo ni mengi, siwezi kuelezea vyote, lakini iko hivyo.
Turudi hapo kwenye 6 Big Six Drama Queens hao. Tunafahamu kwamba Irene una mahusiano yako ambayo ni private, lakini pia yuko Elizabeth Michael, yupo Kajala, yuko Wema Sepetu, na tunafahamu kwamba Lulu pekee ndo mwenye ndoa kwenye kundi lenu. Labda umewahi kukaa na Kajala na kumshauri labda kuingia kwenye ndoa?
Sorry, rudia swali, ameni disturb kidogo.
Na kudisturb kidogo eh? Kwenye Six Dadas au Drama Queens, upo wewe, yupo Kajala, yuko Wema Sepetu, yupo Jacqueline Wolper, na wote wana mahusiano private.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao pia stori zao zinakuwa ni za chini kidogo. Labda umewahi kukaa na yeyote, labda Kajala, tuna mahusiano yake na Harmonize, labda kumshauri chochote kuhusiana na kuja kufunga ndoa, labda wapite Liz Palace wedding kwa ajili ya kuchukua chukua magauni na suti.
Ni lazima, ni muhimu. Lazima niwashauri. Sasa wataenda duka gani tena lingine? Kama wanafungia hapa mjini, hamna sehemu ya kwenda, ni hapa tu, lazima waje.
Wakati Harmonize anahangaika kumtafuta na kumrudisha Kajala, umewahi kumshauri chochote
Kumshauri nani?
Kajala kurejesha penzi lake kwa Harmonize?
No, katika kitu ambacho mimi siwezi kufanya kwenye maisha yangu ni kuingilia mahusiano ya mtu, kwa sababu mimi mwenyewe sipendi mtu aingilie mahusiano yangu. But as long as she's happy, I'm behind her.
Kwa nini mahusiano yako yamekuwa ni ngumu sana kuexpose kwenye public,
Kwa sababu sioni kama yana faida kwa watu, yana faida kwangu.
lakini upo kwenye mahusiano?
Oh, ndio maana niko hapa.
Alright.
Okay, sawa.
Unavyoniona na najiandaa na mambo ya wedding, niko kwenye mahusiano mazito.
Mazito.
Liz.
Mi nadhani pia owner wa Liz Palace naye nadhani atoe